Hatuji na uongo wa uwanja, hatuji na uongo wa kupeleka makontrakta, mnakaa mnachora michoro. Wewe ushasikia watu duniani vipimo vya uwanja vinafanyika, baadaye ndo mnampeleka mhandisi. Wapi duniani? Hatufanyi chupli, tunakwenda kwenye proper transformation, tunakwenda kuitransform hii club, tunakwenda kuifanya Yanga yenye hadhi. Na ndio maana mimi pamoja na ubalozi wangu wa Azam nilikuwa very clear, mradi wa nani zaidi ni bora, unasaidia club, lakini hatupeleki a single cent kwenye project ya uwanja, kwa sababu kwangu mimi ukiniambia ni kitu kisichowezekana. Brother, hebu ngoja ngoja. Uwanja wa bei rahisi dunia Tanzania labda tuwekee labda bilioni 10, labda kama ule wa Geita. Unahitaji bukubuku ngapi ili upate bilioni 10? Kwa hiyo tusitafute mahali ambapo pa kushikia shikia hivi. Shekhe, miradi mikubwa kama ya uwanja inafanywa aidha na investors kwa kushirikiana na mabenki, kukopa, kuchukua. Alafu sasa hivi tuna bahati ukubwa wa vilabu, wenzetu wana bilioni 20, unahitaji tena kuwachangisha watu ujenge uwanja. Nenda benki. Hiyo bilioni 20 ni garantia ya kupata mkopo wote.
Dhamana.
Wao usiende kufanya hivyo. Unaenda kuwadanganya, bilioni mimi nachukua milioni alfu alfu zijenge uwanja. Alfu alfu shekhe zinanunua ubwabwa. Alfu alfu mngeweza mkachangishana msajili mchezaji. Lakini miradi mikubwa Yanga tunakwenda kuitransform team na tutakwenda kujenga proper stadium. Bila, na hatusemi kwamba hatumchangishi mtu, lakini michango iwe ni ziada baada ya kutengeneza mradi wa kibiashara, kupeleka project yetu, kuongea na bankers, kuongea na investors waje kutujengea uwanja. Yaani tunachangisha watu kwa ajili ya bukubuku. Hapana, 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 hapana.
Ni
Sports Arena.